Mnapoingia kwenye ndoa, ipelekeni hiyo ndoa mbele za kiti cha enzi. Hiyo ni madhabahu takatifu ya Bwana, na ndoa yenu itasababisha lango la mbinguni litakuwa wazi. Ndio maana Petro akasema, wanaume, hey, kaeni kwa akili na hawa ili maombi yenu yasizuiliwe. Maana yake ni nini? Kama mkiweka madhabahu ya tofauti, ule muunganiko na mbingu unakata na maombi yenu hayana mahali pa kwenda. Na mwanamke mpumbavu atabomoa nyumba yake. Maana yake ni nini? Atabomoa hekalu la Mungu. Maana yake ni nini? Atabomoa madhabahu ya Mungu. Maana yake ni nini? Atazimisha moto wa madhabahu ya Bwana kwa mikono yake mwenyewe. Mama, usishibe Januari mpaka Disemba. Pata ratiba za maombi.